Ukitaka kulinganisha baina elimu na pesa ama elimu na mali, hauwezi kulinganisha. Elimu kila yani unaposoma elimu, ile elimu inakuwa ni kinga kwako wewe. Wewe mali, ukiwa na mali, uwe na mali utakuwa nao. Leo wewe stress yako kubwa itakuwa vipi utalinda mali yako? Utapeleka benki, benki utaogopa kuna kadha, utapeleka, utagawanya benki A, B, C, utaki benki moja kwa sababu ikipatikana na kadhaa uwe una yani umechukua ile risk, utaki kutake all risk katika benki moja, umepeleka benki hii, benki hii na benki hii ili upate kuprotect mali yako. Bado ushapeleka benki, bado una wasiwasi, ukisikia kitu fulani kimetokea wadhani kuwa mali yako ndio imeingia katika hasara. Yani una stress vipi utaprotect mali yako. Ama elimu kila ukisoma ile elimu ndio ya kuprotect wewe. Alilmu yahrusuka walmalu anta tahrusuhu, elimu ya kulinda wewe, huwezi kufanya makosa katika maisha yako ya dunia, utaishi salama. Elimu ya kulinda wewe siku ya Kiyama, utaweza kufaulu kuingia peponi, kwa sababu ibada yote unayotaka kutekeleza lazima usome ilmu.